Lengo ni kupunguza bei ya samaki kwa watumiaji pamoja na kufaidika na rasilimali zitokanazo na uvuvi wa Bahari Kuu. Mkuu wa kitengo cha udhibiti wa rasilimali kutoka Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu, ndugu Christian Nzoa, amesema ushushwaji na uuzwaji wa samaki utapunguza gharama za ununuzi wa samaki nchini.
Na samaki hao tuliwaleta Tanzania kwa sababu kuangalia ni kwa jinsi gani viwanda vyetu ambavyo havina samaki kwanza. Pili ni kuangalia ni kwa jinsi gani wananchi hawana samaki Tanzania. Tatu ni kuangalia ni kwa jinsi gani wafanyabiashara wa Kitanzania wanaweza kunufaika na samaki ambao wanavuliwa katika Bahari Kuu. Sasa tukaona ni vema wale samaki ambao ni mwenye meli alete Tanzania kwa ajili ya kuangalia uwezekano bandari zetu zina uwezo wa kuchukua samaki kwanza. Pili, kuangalia uwezekano wa wafanyabiashara kununua samaki.
Mfanya biashara kutoka kampuni ya Zanchik ambaye amenunua tani 6 za samaki hao, ndugu Isaka, amesema hatua hiyo itasaidia katika kurahisisha upatikanaji wa samaki nchini na kuimarisha hali ya samaki.
Kwamba tuna tatizo la samaki, tumezungukwa na bahari, lakini sasa ujio wa meli zile utatuondoshea upungufu ambao hizi meli zitakuwa zinakuja zikateremsha kuku na kuweza sisi samaki kuweza kuteremsha samaki na sisi kuweza kuuziwa na kuweza kuwauzia wananchi pamoja na mahoteli.
Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC, kwa habari za biashara na uchumi.